Sifa nyingine ambayo mtu anastahiki kuwa ni salafi, i'tibaru tauhid, kuzingatia tauhid kwamba ni msingi wa dawa. Kuzingatia tauhid kwamba ni msingi wa dawa, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila sampuli ya ibada. Huu ni msingi mkubwa wa dawa, na kupinga ushirikina na kupinga bid'a na kupinga ushirikina mkubwa na mdogo. Da'watul anbiya kanat ala hadha al-asas, dawa ya mitume ilikuwa na msingi huu mkubwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana 'aqibatu al-mukaththibin. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Tulipeleka mtume katika kila umma na kuwaambia watu kwamba mpwekesheni Allah, jiepusheni na taghut. Msingi mkubwa wa dawa. Pia Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Tauhid. Pia kuzingatia tauhid ndiyo msingi wa kuanzisha dola sahihi la Kiislamu. Tauhid ndiyo msingi madhubuti wa kuanzisha dola sahihi la Kiislamu, watu wakiwa ni muwahidin, watu wakiwa wanazingatia tauhid na kujiepusha na ushirikina mdogo na mkubwa na bid'a, dola la Kiislamu litasimama. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu watamakinika katika dini. Allah atawapa umakinifu, Allah atawapa badala ya hofu atawapa amn, usalama, ikiwa watu watazingatia tauhid na kujiepusha na ushirikina mdogo na mkubwa na bid'a. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada bihim wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun. Ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa watu wataweka mbele tauhid na kuacha mbali ushirikina mdogo na mkubwa na bid'a, watu watapewa ukhalifa, uongozi katika nchi, katika ardhi. Waislamu watakuwa ndio viongozi, watakamakinishwa katika dini yao, badala ya hofu kutakuwa na amani. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Lakini aina tauhid? Wengi washirikina ndio waliomo, wengi watu wa bid'a ndio walio na nafasi kubwa. Wapi tutapata tamkini katika ardhi? Wapi tutapata ukhalifa katika ardhi? Wao wanaolingania khilafa ndio mubtadia wakubwa. Wapi tutapata ukhalifa katika ardhi? Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni sharti ya kuwa na ukhalifa katika ardhi. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a.